Chakula cha mchana, chakula cha jioni. Kuna watu wengine ikifika saa ya chai kuendekea kule mchana, kichwa kitakavyo kugonga. Wengine usipokula mchana utashangaa mtu yuko jamani, mimi nina njaa, yuko tayari kupiga mtu yeyote. Jamani, mimi nina njaa, eti msinitume tume. Yaani yeye yuko tayari agombane na watu hiyo nini, kwa sababu eti ana njaa. Umwili umetawala. Kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa nani? Sasa sio tu kuwa rafiki wa dunia, hiyo ndio kuwa adui. Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa nani? Dunia ni pamoja na chakula, dunia ni pamoja na TV, dunia ni pamoja na hizi simu, dunia ni pamoja na vitu mbalimbali tunavyovitaka hivi. Nguo. Hata unaweza ukawa ni mlevi wa kazi, mlevi wa kazi. Yaani wewe kazi hii ndio imekubeba, yaani kazi ndio imekushika. Yaani wewe watu wanaomba ruhusa, ruhusa hapo kazini. Send off, watu wanapewa ruhusa. Si nini, watu wanapewa. Unashindwaje wewe kumwomba ruhusa bosi? Mwambie bosi, kuna maombi mazito sana huko kanisani, naomba ruhusa, tutakwenda tukaiombea na hii kazi yetu tunayoifanya mahali hapa. Na kwa sababu wako watu wengine sio wanaombaga wengine kwenda kufanya mambo yao na wanapewa ruhusa. Wewe kwa nini usipate ujasiri wa kusema bosi, yaani yale maombi ni ya nguvu, nakwambia ni ya nguvu, nakwambia ni ya nguvu, nipe ruhusa, utaona hata hapo kazini patabarikiwa. Nataka niende kule tupambane katika ulimwengu wa roho, maana hata hii kazi kama tukiombea baraka zitakuja hapa. Wewe unashindwaje kujitetea namna hiyo?